Katika ajali hiyo tulipata majeruhi wanne, na kati ya hao wanne wote tuliwapa huduma za kwanza katika hospitali yetu na tulifanikiwa kuwapa rufaa wote usiku kwenda hospitali ya mkoa wa Bombo. Lakini pia katika ajali hiyo hiyo tulipokea miili ya marehemu wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na ambapo kati ya hao wawili mmoja ni dereva wa ambulance. Na wale majeruhi walioenda Bombo, mmoja ni wa kike na watatu ni wa kiume. Na kwa taarifa hali zao bado zinaendelea kuimarika huko mkoani Bombo. Yes, miili yote imetambulika. Mmoja kati ya mwili uliokuwepo ni wa mgonjwa ambaye alikuwa anapelekwa rufaa na ni mgonjwa ambaye alikuwa ameng'atwa na mamba. Alikuwa anapelekwa hospitali ya mkoa wa Bombo, anaitwa Bi Janet Gervas Kamana, ni mkazi wa maeneo ya Mgombezi. Na mwili wa pili ni wa dereva wetu wa ambulance ambaye ni ndugu Martin Yohana Joho, naye ni mkazi wa eneo hilo hilo la Mgombezi.
Ilipofika saa 2 kulitokea ajali hapa Chang'ombe. Hii semi ilikuwa ina overtake na ambulance inatokea Korogwe inaenda Tanga. Kwa hiyo mwenye semi ku overtake, ambulance inatoka huku, ndio ikatokea shosho, imeshindikana watu kuna nini kujiami. Kwa hiyo tunahitaji sana madereva wawe makini kwenye barabara hii. Hii ni barabara kubwa, kwa hiyo wawe makini sana, so wanapita pita magari kwenye milima na kwenye mabonde, itabidi wawe makini sana.
Labda majina yao.
Wananchi wa Chang'ombe pamoja na Segera Mashine tumeshirikiana baada ya kukuta ajali hii kuweza kuwaokoa watu waliokuwemo ndani ya ambulance na kuweza kuwasaidia na mizigo kama mnavyoiona kwenye lori, hakuna chochote kilichofanyika kibaya. Kwa hiyo tupo kwa kusaidiana sisi kama binadamu, na pia tunaomba madereva wawe makini sana katika masuala ya barabarani na kuovertake kwenye milima. Tunaomba tuwe na subira madereva.
Ni kweli kuna ajali imetokea jana ambayo ilihusisha gari ya ambulance ambayo ilikuwa inatoka hospitali ya Mbuyu ya nani Magunga ikielekea hospitali ya Bombo kwenye eneo moja wanaita Chang'ombe hapa karibu na Segera. Iligongana na lori Scania na kupelekea vifo vya watu wawili, dereva na mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa akipelekwa hospitali.
Ndio.
Ndio. Ajali ilisababishwa na uzembe wa dereva wa lori overtake gari jingine bila kuchukua tahadhari na katika eneo ambalo aliruhusiwa overtake. Muda wa madereva siku zote tunawaambia, kwa sababu wanapopata zile leseni wanakwenda mafunzo. Mafunzo yanafundishwa alama za barabarani, lakini na matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo waendelee kuzingatia matumizi sahihi ya barabara, yatatusaidia sana kuepusha ajali ambazo hazina ulazima. Sababu kama yule dereva wa lori angezingatia alama za barabara na matumizi sahihi ya barabara, ile ajali isingeweza kutokea. Lakini kwa sababu ya uzembe, yeye anajua anaendesha gari, ana overtake sehemu ambayo sio sahihi, matokeo yake ndio hayo yanakuja kutokea. Lakini na sisi tutaendelea kuwa kali kama jeshi la polisi kuhakikisha hizi ajali za aina hii, basi kwa wale madereva wazembe namna hiyo tunachukua hatua kali ili zisiendelee kutokea.